Ah, sasa hizi kesi zako mimi sizitaki tena. Maana inavyoonekana kwamba wewe unapenda maisha ya makelele, si ndio?
Mjomba, mbona unielewi mjomba wangu? Eh? Sio kwamba mimi napenda.
Na ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo ndani ya Jua Kali tunaona mambo yakiwa yamebadilika, na leo tunaona Idi akiwa anaongea na mjomba wake na kumwambia kwamba mambo sio mazuri. Lakini tukirudi katika upande wa Idi tunaona leo akizungumza na kusema kwamba yani mimi nipo kwenye shida, lakini wewe unanicheka na unakuwa unanimaanishia nini? Lakini pia tukija katika upande wa mzee ambaye tunajua kwamba anaitwa Profesa, leo tunaona akizungumza na mwanaye ambaye tunamjua kwa jina la Frenki. Leo tunaona mzee akiwa amekasirika na kusema kwamba wewe inachohitajika uachane na ile familia na sio kitu kingine, uachane naye kabisa ili maisha yao yaendelee, kwani nyie watoto mnakuwa mna roho mbaya sana, na mimi sikutegemea kama mtakuwa mna roho za hivyo. Na je, unadhani Frenki atachukua maamuzi gani? Lakini pia tukirudi katika upande huu tunapata kuona mzee akiendelea kuzungumza na kusema kwamba hapo cha kufanya achana na ile familia au tumwache ule mtoto apotee na kila kitu kiishe. Na je, unadhani Frenki atachukua maamuzi gani ili kutatua tatizo? Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kuona Femi akiwa na mwanadada mwenzie na akiwa anamwambia kwamba azani hata akimwambia kama hatamwamini. Lakini pia mwanadada kama naye ameshtuka ghafla baada ya kuwa Femi amesema kwamba hata nikikwambia sidhani kama utaniamini kwa kitu chochote kile ambacho nitakuwa nimekwambia. E bwana we, unadhani ni kitu gani ambacho Femi anakificha? Na leo inaonyesha kwamba mwanadada naye anashangaa kwa nini hicho ambacho anahisi akimwambia yeye atashituka na hataamini kabisa. E bwana we. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Eva. Leo tunapata kuona kwamba akizungumza na Juma na kumwambia kwamba viatu vyangu mimi ni vikubwa na wewe viatu vyangu huwezi kuvivaa. Lakini Juma naye anamjibu akimwambia kwamba ndio, hatuwezi kuvaliana kwani mimi ninajua wewe una mguu mdogo. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kuona Frenki akiwa kama anashangaa sana mzee baada ya kuwa mzee amemtamkia maneno kama yale kwamba amwache mtoto apotee au mtoto wampoteze kabisa na ushahidi ufutike. Na je, unadhani Frenki atachukua maamuzi gani? Atamwacha mtoto au ataiacha ile familia au atafanya vipi? Kwani tunaona mzee leo anaonyesha kwamba amekasirika na hahitaji kitu kingine zaidi ya kwamba Frenki aachane na ile familia au amwache mtoto na apotee na pia wapoteze ushahidi. Lakini Frenki kama inaonekana swala hilo kama hajalipenda kabisa. Lakini baada ya muda kidogo leo tunapata kuona kwamba mzee akiwa amekalishwa na Auntie Zai, na Auntie Zai leo tunaona kwamba akizungumza na kusema kwamba wewe profesa unajua kila kitu na sio kitu kingine. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kumuona Thomas akiwa ameingia kwenye nyumba ya kina Maria, na leo tunaona kwamba akiwa amemfuata mdogo wake wa Maria na kusema kwamba mimi nimemfuata mpenzi wangu na sio kitu kingine. Lakini Frank inaonekana akiwa anatabasamu kwamba anahisi kweli Thomas amekuja kwa ajili ya mwanadada huyo, na sisi tunajua kwamba Thomas anampenda sana Maria na sio kitu kingine. Lakini pia leo nimeona niwakumbushe kidogo kale kaswala ambako walikuwa wameongea Idi na mjomba wake kwamba mjomba mtu alimwambia kama wewe unaona mambo yamekuwa magumu, basi natakiwa uchague mmoja ambaye unampenda na mmoja inatakiwa umpe talaka tatu chapu chapu na sio kukwepesha macho. Lakini Idi inaonekana kama kitendo hicho yeye hakukikubali wala hakukipenda. Na je, unadhani Idi atachukua maamuzi gani? Je, atamwacha Semeni au amwache mwanadada yule ambaye tunajua kwamba yeye ni mgeni kwenye ndoa? Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe. Asante.